Hii ni VOA Mitaani. Wiki hii tunaangazia siasa za mwaka 2022 hapa nchini Kenya, na hii leo kinara wa ODM Raila Odinga ameelezea mikakati yake ya uchaguzi wa mwaka 2022. Hii hapa ni baadhi ya maoni wa Kenya kuhusiana na tukio hilo.
Raila amekuwa katika ulingo wa siasa kwa muda mingi sana. Kwa hivyo mimi naona amesaidia Kenya, ana haki ya kibinafsi kusimamia kiti cha urais. Amesaidia Kenya, amepigania hii nchi. Akiweza kusimama, sisi sio, hatuwezi tukapinga jamani.
Kutoka nikiwa mdogo nilikuwa naona tu Raila, eh? Raila na siasa, siasa zake hazipendezi sana. Ni zile za kujifuna, mafujo, hata kama si yeye wafuasi wake wako na fujo mingi, kwa sababu hata saa hii ukiangalia kule Kasarani bado sioni mabadiliko, ni vile vile walikuwa kutoka kule nyuma. So ningependa maoni yangu ni angeachia mtu mwingine angalau.
Mimi naona hii nchi inafaa kuongozwa na wazee, sababu hii miaka vijana walipewa sana sana. Ukiangalia hii maendeleo yote inafanywa wakati handshake ilikuja. Kama si handshake, hii mipango yote unaona inafanyika hapa Kenya ingefanyika. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu sababu hata wale wanaona uwanja wa Nyayo Stadium, yani wa nini wa Kasarani, kama vile inafurika, wakubali tu huyu mzee ni rais.
So kisiasa sisi tunataka kiongozi wa kutusaidia Kenya, as Kenya sisi unajua ni mahasla, tunatafuta tu riziki. Nikiamuka asubuhi ndio napata, nisipoamuka sijaandika kazi na serikali. So tunataka kiongozi ule atatetea mwananchi wa chini kama sisi.
Raila wakati umefika, yeye amepigania nchi sana, akiwa hata opposition amejaribu kupigania demokrasia, na hiyo demokrasia tumeipata. Raila saa hii mwenyewe amefanya mambo mengi, hata wakati alikuwa prime minister alifanya mambo mengi akiwa na President retired Mwai Kibaki, na tumeona vile barabara zimeingia vizuri, na Raila alikuwa na wananchi wakati wote, ni mtu wa kusikiza wananchi.
Imekuwa ni VOA Mitaani tukiangazia siasa za hapa nchini Kenya. Jina langu ni Hubbah Abdi, VOA Nairobi.